Kwamba tayari kipindi hiki kinaanza. Mtazamaji, miezi 10 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika hapa nchini Kenya, wanasiasa wameanza kubuni vyama vipya vya kutumia kama chombo cha kupanda uongozini au kuanza kuhamia vyama ambavyo wanavyoona vitawaweka katika nafasi bora ya kupata ushindi. Isitoshe, tutashuhudia baadhi ya wanasiasa wakikosa imani na vyama vya siasa na kuamua kujitosa kwenye kivumbi cha mwaka 2022 kama wawaniaji huru. Je, wanasiasa wanapochukua hatua hizi wanazingatia sheria ambazo zilizopo? Na mbona mienendo ya wanasiasa kuhamahama vyama hushuhudiwa mno humu nchini kila uchaguzi unapokaribia? Mtazamaji na wenzangu hapa studio, na tukianza na mwanahabari mwenzangu Mary Kilobi Atoli.
Naam, ni kweli Manzu. Je, wanasiasa wanapochukua hatua hiyo ya kuhama vyama vyao vya kisiasa au kubuni vipya, wao hufanya hivyo kwa manufaa ya nani au yao binafsi? Na je, ishara ya demokrasia au ni ubinafsi tu? Na ni kwa nini humu nchini huwa ni vigumu kukomesha mwenendo wa wanasiasa kuhama vyama vya kisiasa na kujiunga na vyama vingine nyakati za uchaguzi? Kuna sheria au sera zozote za kutoa mwongozo? Upi wajibu wa afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa nchini? Mtazamaji, ni baadhi tu ya maswali tutakayokuwa tukiyafuatilia ama tukiyatafutia majibu hii leo kwenye Kivumbi 2022, au vipi Ken Mijungu?
Na maswali ngumu na muhimu sana, and indeed 6 months to make up their minds for the party candidates. They have until April. Those going independent, however, have until May of next year. But ideally, the aspirants should have made up their mind by now not to wait until they fall off the nomination list. And most do that when they are defeated. They turn to be independent candidates, an illegality that the law is attempting to address by shortening the period for registration. But can the law adequately intervene in a political process? Well, the practice shows us that it's impossible for the law practically to intervene in an election process. This is why tonight we examine party hopping. We also look at defections. We look at realignments among candidates. I will be on data tonight where I will tell you what the law says and also lay bare the recent defectors, notable ones at that. Akisa.
Notable ones are the top leaders in Kenya. It is true that parties belong to individuals, and we've seen that individuals are actually the parties. In fact, they dictate the life of that political party. It is also true that the law cannot adequately hack a political process, especially open ones like nominations, where political outfits brazenly abuse their own party constitution for expediency's sake. Tonight, we have a panel of politicians who know one or two things about defection, shifting loyalties and alignments. We speak to former Rarieda Member of Parliament, Engineer Nicholas Gumbo, former Speaker of the Ninth Parliament, Farah Maalim, and Mule Musau, who is the National Coordinator for the Elections Observer Group, ELOG. But news comes fast at 9 p.m. as I seek to keep you up to date with what's making headlines. But before that, Sophia.
Thank you, Akisa. And it's indeed yet another season of sleepless nights for politicians as they pull all stops to craft strategies that will score wins for them next year. The political party, what we call a vehicle in Kenya, is no doubt a central consideration. Undoubtedly, the political transfer window is now open and players are working out the arithmetics. From 8 p.m. tonight, I will be joined by Nairobi Senator Johnson Sakaja, who once served as chairman of the now defunct TNA. From his vantage position, having presided over a winning ticket, we interrogate alignments and realignments, the place of ideology in such shifts, and the legal framework for regulating such activities. It's definitely a conversation you don't want to miss, and you can tweet us at Kivumbi, at hashtag Kivumbi2022, but we are all at KTN News K. Kwa sasa namrudishia mwenzangu Ali Manzu.
Naam, asante sana mtazamaji. Basi ndio mtiririko ambao utakaofuata huo baadaye, lakini kama ada huwa tuna mwanahabari wenzangu ambao tutawaelezea baadaye wako sehemu gani, hususan Ahmed Bahaj. Lakini kabla ya hapo, mikakati ya wanasiasa kujipanga au kuegemea vyama au mirengo fulani ya siasa tayari imeanza tena, huku vyama vipya na miungano ikianza kuibuka kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022.
Lakini mtazamaji, kwa nini mwenendo wa kubuni vyama vipya vya kisiasa au kuvihama vile ambavyo ni vya zamani kila wakati wa uchaguzi umezidi kukithiri hapa nchini Kenya? Je, wanasiasa huzingatia mwongozo wa kisheria wanapofanya hivyo? Mwanahabari Suleiman Yeri analivalia njuga swala la kuhamahama kwenye vyama kila wakati wa uchaguzi.
Ikiwa imesalia miezi 10 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, wanasiasa mbalimbali wameanza kujiandaa, huku baadhi wakibuni vyama vipya, wengine wakivifufua vyama vyao kwa kubadilisha majina na pia kuitafuta miungano mipya kabla ya uchaguzi wa Agosti 9 mwaka ujao.
Generally, parties in Kenya are properties. They are properties of the person who creates them or who leads them. And so the wishes of the owner are the ones that prevail.
Siasa za kitaifa zimeonekana kuchukua mkondo fulani kila kipindi cha uchaguzi, huku wanasiasa hata wale waliomo katika chama tawala wakionekana kuhama vyama vyao kabla ya uchaguzi mkuu. Ni wiki jana tu ambapo gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru aliyekuwa akirindima ngoma za chama cha Jubilee na kuonekana kushabikia uhusiano mpya wa chama hicho na kile cha ODM, kwa mshangao wa wengi alikihama chama chake Rais Uhuru Kenyatta na kujiunga na chama cha UDA chake naibu Rais William Ruto.
Chama ni UDA na form ni na mpango ni bottom up.
As you have said, you have been waiting for this moment. I have also told you, even on this other side, we have also been waiting for this moment because we all knew it is going to happen. When was the problem?
Chama cha Jubilee kikionekana kuwapoteza miongoni mwa wafuasi wake sugu akiwemo Katoo Ole Metito, Peris Tobiko, Ali Amin Dedi, Wario Kalicha katika siku za hivi karibuni. Swali ibuka ni je, ni nini kinachowachochea wanasiasa kuchukua hatua ya kuhama vyama vyao?
What has made easy for politicians to party off? Lack of implementation of the existing law. Because the existing law is very clear. The parties are supposed to submit party list, member list, candidate list in advance. And then after the nominations, they are not supposed to be allowed into the other parties. But then we are not implementing the law, so it has become very easy.
Isitoshe, wanasiasa wengine wanapochaguliwa wameibuka kuhama vyama tofauti na vile vilivyowapa tiketi ya kuchaguliwa, wa hivi majuzi akiwa mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga aliyekihama chama cha Ford Kenya na kujiunga na UDA.
Our politicians believe only in being elected. And after being elected, serving themselves, not the philosophy of the party, which they pretend to belong to.
Hulka ya wanasiasa kuhama vyama kabla na baada ya uchaguzi nchini si geni. Kufikia Oktoba mwaka 2021, msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu alisema kuwa zaidi ya watu 100 walikuwa wamehama vyama vya siasa na kuwa wagombea huru. Zoezi la uteuzi wa vyama au kura ya mchujo limetajwa kuwa miongoni mwa sababu kuu zinazochangia mwenendo huu. Hata hivyo, kwa mujibu wa wadadisi wa masuala ya siasa, sheria duni za vyama na namna ya kuwakabili wanasiasa wakaidi zimesababisha kuongezeka kwa waniaji wengi kuhama vyama bila kujali.
Our problem is executing the law. We make beautiful laws, we don't execute them. Because if we say, if you espouse the ideals of another party, you are deemed to have resigned from your party. What else can the law do?
Licha ya chama cha Jubilee kutaka kuwafurusha chamani maseneta maalum Isaac Mwaura, Mary Seneta, Falhada Deko Iman, Naomi Jillo Waqo, marehemu Victor Prengei na Millicent Omanga, ni Isaac Mwaura pekee aliangukiwa na shoka la kuondolewa.
The managers of these parties, even though you are deemed to have vacated your position in the party, your party membership, you still need to be taken through the due process.
Msajili wa vyama vya siasa Anne Nderitu hivi majuzi amependekeza kuandaliwa kwa zoezi la uteuzi wa vyama vyote siku moja kuzuia tabia ya wanasiasa kuhamahama, wito ambao wengi wanahisi utakuwa vigumu kuutekeleza. Kwa mujibu wa wadadisi wa siasa, kuna uwezekano mkubwa kuwa huenda uchaguzi wa mwaka 2022 ukashuhudiwa pia wawaniaji wengi huru kuliko mwaka 2017 ambapo kulikuwa na wagombea huru 4,002. Miongoni mwa Wagombeaji 14,523. Suleiman Yeri, KTN News.
Bila shaka mtazamaji, hiyo ndiyo mada ambayo tutakaokuwa nao siku hii ya leo, tukiangazia mifano mbalimbali ya baadhi ya viongozi ambao tayari washaonyesha nia ama washahamia vyama tofauti tayari kwa uchaguzi mkuu. Mtazamaji, kumbuka pia nilikuelezea kwamba tutakuwa na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko maeneo ya viwanjani, na hii leo Ahmed Bahajj yuko sehemu inajulikana kama Twala, sehemu ya Kajiado ya Mashariki, eneo bunge la Kajiado Mashariki kule kaunti ya Kajiado. Ahmed Bahajj, labda utuarifu tu umejiandaa vipi siku ya leo na Wakenya sehemu hiyo, yani hisia zao ni zipi?
Jina lingine la sehemu hii inayofahamika kama Tuala huku Kajiado Mashariki inaitwa Orosiri Hawk kwa lile jina la Kimaasai, na wametukaribisha, wanasema wao pia wako mpangoni sana katika hilo swala la uhamiaji, wakimbizi wa chini kwa chini wanaruka chama hiki wakijitosa katika chama kingine. Je, kile walichokiacha na kile waliokwenda kukitafuta watakipata ama itakuwa mambo ya izara mwisho wake? Lakini Wakenya watazungumza wenyewe. Sasa nao wajomba zangu hapa, marafiki zangu tayari wako tayari kuingia katika Kivumbi 2022 na kutoa maoni yao kutoka hapa Twala. Nitaanza na muungwana mmoja hapa, jina lako? Sawa, maski iko sawa pia.
Majina yangu mimi naitwa Amos Boro, MCA aspirant hapa Shorige Orosirikon Ward. Na ukweli ni kwamba watu wamepewa ahadi nyingi sana hapo mbeleni, miaka za kitambo. Kwa mfano hata hii barabara vile mnaiona imepeanwa ahadi zaidi ya miaka mingi ambapo haijawahi fanyika mpaka leo. Watu wamelia, watu wamelia, watu wamelia, lakini hawajawahi saidika.
Na sasa hao jamaa hao hao ambao walitoa hizo ahadi wameanza kuruka kutoka chama hiki wakiingia katika chama kingine. Hivi unaona ndio suluhisho kwamba wataleta mabadiliko huku?
Unajua hii mambo ya vyama imekaa kama watu wamekaa kama chula. Leo mtu anaruka hii chama sababu anafikiria hiyo ndio popular na ndio itamsaidia. Anasahau ya kwamba, na sisi kama wananchi tunasahau ya kwamba kazi kufanyika sio chama. Kazi kufanyika ni mwenye kuchaguliwa.
Okay.
Manake ukichagua chama, tuseme kwa mfano kama ODM ni chama kubwa, lakini ODM haiwezi fanya kazi. Yule mtu mwenye anachaguliwa, huyo ndiye anafanya kazi.
Haya, zuia hapo, tutarudi tena kwa sababu tutakuwa nataka kila mmoja atie tabaruk tabaruk kidogo kidogo. Aya, na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Justus Bosire Ongera, aspirant Orosirikon Sholinke Ward.
Kwa hiyo kila mtu ni aspirant. Safari kila mtu anataka kura. Hebu kwa hivyo wewe na chama ni unaruka ruka vyama pia wewe?
Yeah, of course. Sasa kama mimi Mheshimiwa Bosire, mimi nasema kwamba tuliteresa 2017 tukachagua ODM, tukafikiria kwamba ODM iko na maendeleo, kumbe mtu binafsi ndiye ako na maendeleo, na ndio naona tulichagua kiongozi hapa ambaye hatukupata maendeleo. Hata sasa hivi ameanza kusema kwamba yeye ndiye ametengeneza hii barabara, lakini ukweli ni kwamba ile mtu ametengeneza hii barabara ni county government mwenyewe. Ole Lenku ndiye ametengeneza barabara. Yeye ameenda akizunguka akituambia kwamba ametengeneza barabara. Yeye hakuna kazi ametufanyia hapa. Kitu ya pili, ametuwekea street light hapa, anasema kwamba na asiwaki asiko kazi.
Kwa hivyo
Alitumia milioni 5 na ukweli ni kwamba alitumia 200,000 peke yake, pesa nyingine yote aliweka kwa mfuko.
Haya.
Hiyo yote tuna oppose, tunasema kwamba 2022 inafika, afunge virago aende nyumbani.
Utaangalia chama, utaangalia
Mtu binafsi na maendeleo yake.
mtu binafsi.
Yes.
Mzee wangu umeshindaje? Nitakushikia mic. Wanasiasa wameanza kujigeuza geuza, unajua tabia zile zile lakini mavazi, wakiruka chama hiki na chama hiki wakiangalia maslahi. Je, nyinyi mnaona hilo swala kwenu linawaridhisha ama potelea mbali mtaangalia mtu binafsi?
Nafikiria kuna mambo mengi inafinya mwananchi wa kawaida. Mimi nafikiria ni mtetezi ya wanyonge, na mimi hakuna kitu napigania, lakini kwa ile kitu iko hapa wanasiasa yes wanakuja, lakini yale wanaambia wananchi sio hiyo wanatenda. Kwa hivyo mwananchi ako na ile kufinyika katika hii maeneo.
Okay.
Yeah.
Haya, nipo na bwana mmoja hapa Kipara.
Yeah.
Ujambo?
Si jambo, mimi ni Patrick Salano. Yeah.
Sasa umeviona vyama sasa hivi vile maarufu maarufu vimejitokeza na kila mtu anajaribu kudandia. Wewe unaonaje, unapendelea labda kama jamaa wenu ataingia chama fulani, chama hiki ama chama kile?
Lazima tuchague mtu mwenye atatufanyia kazi vizuri. Na lazima tuchague, tubadilishe serikali hii. Serikali hakuna kitu imefanya. Unaona hata barabara sio mzuri, hakuna kazi yenye imetufanyia. Yeah. Hata maji huku kupata ni shida. Lakini tunashukuru Mheshimiwa Bosire ametuwekea maji. Hata kama anataka kula tutampa sisi.
Haya, sawa sawa. Na naye mzee wangu pia hapa namuona pia ana furaha. Mzee, maisha yako vipi huko Kajiado Mashariki?
Maisha ya Kajiado ni ngumu sana, na kile kilifanya kuwa ngumu ni viongozi tuliwachagua.
Maana wanatujua saa zile wakihitaji kura, lakini baadaye wakipata unatupuliwa mbali, hautajulikana.
Lakini alafu Sasa nyinyi mlichagua chama, mlichagua mtu kulingana na chama kila alichokidandia wakati ule, ama mlimwangalia huyu na sera zake?
Tulimwangalia mtu atafanyia kitu, lakini tulipomweka akatusahau. Kwa mfano saa hii unaona hii barabara hii ni wananchi wametengeneza, ile mbunge wetu ametengenezea, gari ikiingia inakuwa mandani, na bado anakimbia hapa kusema tuchagueni.
Okay. Haya. Na leo nyinyi hamjavaa maski, na tumalizie na mwingine kijana. Kijana, haya. Utaongea. Kuja fika hapa basi. Wewe unaitwa nani na wewe?
Mimi naitwa David Sangale.
Unaona nyinyi vijana mnatuangusha wakati wazee wameshazungumza na nyinyi ndio mnasema ni sauti za kesho, alafu mnasema mnaachiliwa, hamutaki hata kutoa maoni yenu.
Sasa maoni yangu mimi kusema kwa hii serikali yenye tuko nayo saa hizi, sisi tunataka kubadilisha kiongozi wetu wa MCA kwanza, governor na MP. Kwa sababu hii barabara sisi tumejitengenezea. Kama vijana tumechanga pesa tunatengeneza barabara na wazee. Kitu ya kwanza.
Ndio.
Ya pili, maji ndio tumesaidiwa na Bosire. Lakini sisi tunaomba kufanya hivi kama serikali yetu.
Ndio.
Sisi tuangalie kwanza, tusiangalie wale wakubwa ma president, tuangalie MCA na governor.
Ndio.
Tutoe governor na MCA na MP kwanza.
Na hawa mtakaoangalia, unaona kila mtu anarukaruka huku na huku, chama wanaangalia maslahi yao ili wapitishwe.
Sasa sisi kama chama, mimi naambia kama mtu kama anasimama MCA, kama ni UDA asimame na UDA, kama ni ODM asimame na ODM. Na sisi kama vijana hatuchagui chama, tunachagua watu wenye watatusaidia. Na kama mimi mwanachama, mimi nasema kama mimi ni mtu wa baba. Na wale watu wengine wachague watu wao.
Haya mzee. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph Kieri Karanja na mimi ni mkaaji wa hapa na nimeshukuru sana kwa sababu mmefika hapa.
Ndio tumefika kuangazia nyinyi wa Kenya. Sasa unazungumzaje kuhusiana na watu kuhamahama vyama?
Watu kuhamahama vyama hawajui wanachofanya, maana sisi hatutaki chama, tunachagua sera, na sisi hii kaunti yetu hatutaki kujua ati wewe ni wa chama gani. Si tunachagua mwenye sera mzuri.
Mzuri.
Hatutaki kujua hurubaro, hatutaki kujua nini. Sisi bora yule atatufanyia kazi.
Kazi. Haya, sawa. Wamezungumza jamaa zetu wa Kajiado Mashariki hapa Twala, wakisema sawa, watu wahamehame vyama, lakini chuma chao kimotoni wanawasubiri katika debe, wataangalia mtu binafsi, kwa sababu wengine hawakufanya maendeleo, lakini sasa wanatafuta chama cha kudandia alafu ndio wapate kura. Mimi naitwa Ahmed Bahajj, nitaregesha studio kwake Mary Atwoli, na nadhani maeneo haya ni jirani, kuna sehemu zake huko. Alafu tukirudi katika awamu ya pili tutakuwa tunapiga kura na jamaa zangu wa bajaji katika eneo hili la Twala hapa Kajiado Mashariki. Kwako Mary Atwoli.
Na asante sana mwenzangu Ahmed Bahajj, bila shaka ulivyosema huko maeneo ya nyumbani. Ukishamaliza pengine wakuandalie chakula cha jioni, lakini kwa sasa tuangazie swala ambalo mtazamaji, ama mada ambayo tumeiangazia hii leo, swala la wanasiasa kuhamahama vyama. Si tu kwa sababu uchaguzi mkuu unakaribia 2022. Tunaona kuna baadhi ya wanasiasa ambao kisha ingia tu bungeni wanahama, wanaingia vyama vingine. Mtazamaji, ni swala ambalo tunaliangalia kwa kina studioni. Ninao wageni Timothy Aseka ambaye ni mwenyekiti wa vuguvugu la watu ambao wanaishi na ulemavu Kakamega, na vile vile tunaye Mweri Angima ambaye ni mshauri wa vyama vya kisiasa na vile vile uchaguzi. Karibuni sana kwenye studio.
Asante.
Nitaanza nawe Bwana Mweri Angima, umewasikia Wakenya wakizungumza hasa katika kaunti ya Kajiado na wanatilia dosari sana wanasiasa ambao wanahamahama, lakini wewe ukiwa ni mshauri wa vyama vya kisiasa, kwanza kabisa ni nini huchangia wanasiasa kuhamahama ndio pengine Mkenya aweze kuelewa?
Ya kwanza ni kwamba vyama vyetu havijakuwa na ile muundo wa taasisi, yani institutions. Ni kama vinatumika wakati tu wa chaguzi, ndio huwezi sikia kuama sana kabla ya chaguzi. Na sasa tumefika ile wakati ambapo tunaelekea uchaguzi mkuu. Kwa sababu ya sasa ya mwanasiasa kutaka kuhama kutoka chama moja kwenda kingine ni kwa sababu anataka kuchaguliwa. Hiyo ndio haja ya kila mwanasiasa, na akipima aone hapa labda wale wapinzani wake ni wenye nguvu na hawezi kuhakikisha, anaweza kwenda kwa chama kingine.
Naam.
Hiyo ni mojawapo. Ingine ni kwamba Vyama huwa na umaarufu tofauti katika sehemu tofauti katika nchi au katika sehemu au eneo. Sasa unapata kwamba mwanasiasa anaweza taka kwenda ile chama anaona kuwa katika eneo lake iko na umaarufu fulani ambao anaweza akiteuliwa, anaweza kuwa amepiga hatua kubwa karibu aende kushinda kura. Hiyo ndio matarajio ya wanasiasa wanapohama. Ya tatu labda ni ubinafsi fulani, anahusianaje na viongozi, uongozi wa chama, kwa sababu chama iko na maneno mingi, personality clashes, tofauti za kibinafsi zikizidi na mwanasiasa aone labda amelemewa au atalemewa, pia anaweza kuhama chama.
Naam. Bwana Timothy, huyu ni sauti sasa ya Mkenya katika studio, ndio unawakilisha watu ambao wanaishi na ulemavu wa aina mbalimbali Kakamega, lakini kwa jumla tutaangazia maslahi ya watu wanaoishi na ulemavu nchini kote na vile vile sauti ya Mkenya wa kawaida.
Yeah.
Kwa maoni yako, unahisi vipi kuhusiana na hawa wanasiasa ambao wanahamahama? Maoni yako ni yapi wewe kama Mkenya?
Kwanza kabisa nataka kushukuru kwa kunialika kwenye studio.
Naam.
Jambo la kwanza ni kwamba maneno ya kuhamahama kwa vyama pamoja na walemavu ni jambo ambalo linafaa lipewe kipaumbele, kwa sababu ni jambo ambalo baada ya chaguzi kadhaa, swala ambalo tumeona ni kwamba vyama vina ile kitu ambayo inaitwa tabia mbaya, acha niite hivyo, tabia mbaya, kwa sababu labda wale wenye vyama ama wale ambao wanazunguka wenye vyama, kuna vile wako na tabia ambazo zinafanya wanasiasa ama members wa hivi vyama kuvihama. Lakini jambo la pili ni kwamba pia ni ile ubinafsi ya wanasiasa na pia wale members wa vyama, kwa sababu unaangalia kwamba Kenya kama maeneo mengi katika nchi ya katika Afrika, unapata kwamba vyama vingi vya kisiasa vimetengenezwa na watu kibinafsi, ilhali kwamba wewe kama uko kwenye hiki chama na hiki chama, mwenye hiki chama hayuko na popularity yake hapo kwako iko chini, usipohama uende chama ambacho popularity iko juu, utaanguka kura. Sasa wewe kama mwanasiasa ambaye uko na ubinafsi, unaona heri nisianguke kura, niende chama ambacho kina party leader ambaye anapendwa kwangu kunisaidia ili kupita kura. Hivyo ni jambo ambayo ni mambo mawili ambayo inafanya watu sana walemavu na hata watu wengine wa kawaida kuvihamahama vyama.
Naam. Bwana Omweri, ulizungumzia swala la taasisi kwamba Kenya vyama si kama taasisi.
Yeah.
Hebu linganisha hali ilivyo nchini Tanzania na vile vile katika taifa jirani la Uganda, chama cha NRM ambacho kina umaarufu sana, na tukiangazia Tanzania chama cha CCM.
Iko tofauti kati ya Tanzania na Uganda. Uganda NRM ni kama iko huko kwa kimabafu, kwa sababu hivi vyama vingine havipewe nafasi kamili au uhuru kamili wa kushiriki katika chaguzi au kupanga mambo yao katikati ya uchaguzi au katikati ya chaguzi. Tanzania iko tofauti kwa sababu msingi uliwekwa na Mwalimu Nyerere ni kwamba alijenga hiyo chama kabisa, ikapewa sera zake. Alianza na ile ujamaa, ikakuja ikabadilika, lakini inakuja kama kitaasisi. Ndipo nasema pahali kama Tanzania chama huchagua kiongozi au viongozi, tofauti na Uganda au Kenya, viongozi ndio huchagua vyama. Yeah?
Naam.
Tofauti kabisa. Tanzania ni chama inachagua kiongozi. Hata Amerika ni hivyo hivyo. Yeah? Trump au kiongozi fulani hawezi take it for granted kuwa atachaguliwa, chama ndio itaamua. Uganda mpaka sasa ni vile kwamba NRM ni NRM, wengine washinde wasishinde, wakianza kushiriki wanadhulumiwa. Sasa sema, na hii ni jambo ambalo linajulikana, ni jambo wazi ambalo liko katika public domain. Kwa hivyo Kenya ni kwa sababu vyama vile mwenzangu amesema, hii Mambo ya ownership ni tofauti na Tanzania.
Wewe unapendelea iwe vipi? Chama kimchague mgombea ama mgombea achague chama?
Definitely chama kichague mgombea, sio kiongozi. Naona hapa Kenya tuko na viongozi wanaita party leader, yaani wako above the party. Ni vigumu sana hata kufikiria kuwa party leader anaweza kuondolewa kwa sababu ni mwenyewe, yeah? Na sasa kama ni mwenyewe, hata kama haendi mwongozo mzuri au mwelekeo mzuri, ni vigumu kumuondoa au kumu discipline. Kwa hivyo chama kinatakiwa kuwa taasisi, ndipo inawezekana kuleta sera ambazo zinaweza kukubalika na kuenezwa na kila mmoja, na iko ile ownership. Ownership isikuwe kuwa ni kwa sababu umependelewa na kiongozi au viongozi fulani, iwe ni kwa sababu unafuata zile sera zile ambapo chama chenyewe kimeshaweka na zinaeleweka na kila mmoja ambaye anafuata hiyo chama.
Naam. Kabla tuzungumzie sera za chama, Bwana Aseka, kwa mtazamo wako kama mpiga kura, ni heri chama kimchague mgombea ama mgombea achague chama? Kwa sababu kuna baadhi ambao watasema hii ni mfumo wa Kenya kwa sababu kuna demokrasia fulani. Ukilinganisha na taifa jirani kama la Tanzania, pengine hakuna demokrasia vile kwa wanasiasa na vile vile wananchi, upande wa ni yupi wangependa awaongoze.
Kwanza kabisa ni jambo ambalo linakata pande zote mbili, kwa sababu kuna uzuri wa kukichagua chama na pia kuna uzuri wa chama kuchagua mgombea. Kwa sababu niseme hivi, ukiona nchi ambazo zina hivi vyama vichache, seme chama kimoja ama viwili kama Tanzania, South Africa, America, unapata kwamba hivi vyama wakati mwingine ni vizuri sababu kuna zile policies za chama, agenda ya chama, na kila mtu lazima afanye kazi ili kutimiza zile agenda hiyo chama. Lakini pia utapata kwamba katika vyama ama nchi ambayo ina vyama kama hivi, kuna ile inaitwa udhalimu katika chama, dictatorship iko kwa wingi sana, kwa sababu chama kikiamua kwamba katika zile nominations, ile wanaita party primaries, chama kinaweza amua kwamba, ama wenye chama wanaweza amua kwamba huyu Aseka kwa sababu labda tuna tofauti fulani na yeye, hatumpi tiketi ya chama hiki. What that means ni kwamba Aseka mwishowe atajipata kwamba hana tiketi ya kusimama kiti ambacho anataka, na hakuna ile option nyingine ila hicho chama. Na ni jambo ambalo tuliona miaka ya 80 na mwanzo wa miaka ya 90, early 90s, wakati Kenya ilikuwa ile wanaita one party state. Unaona kwamba kama wewe haukukuwa mzuri kwa wale wenye KANU na wale makatels ambao walikuwa wanazunguka KANU labda na wale viongozi wa KANU, ilikuwa vigumu sana wewe kupata tiketi yako kutafuta nayo uongozi. Sasa hapo ndio maana vyama hivi vidogo vidogo kwa wingi vinakuja na vinakuwa vya maana sana, ndivyo tupaweze kupatia wananchi ile uwezo wa kumchagua mtu ambaye wanataka, whether huyu mtu ni independent, whether huyu mtu ako chama cha ANC, whether ako na chama kingine chochote, ama hata chama zile ndogo, anapata ile uwezo wa kuweza kuchaguliwa na wananchi.
Naam. Tuzungumzie sera za chama, tuzungumzie mfano, mwanzo kabisa tuzungumzie sheria na katiba za vyama. Je, kuna katiba na mikakati ambayo imewekwa kuleta nidhamu katika chama? Na mfano, iwapo mtu anaondoka, tumeona watu wakiwa kotini wakijaribu kumwondoa mwanachama ambaye pengine amekosa nidhamu. Wakifika mahakamani inakuwa ni hawezi ondoka. Wengi sana, ni mmoja tu pengine Isaac Mwaura ambaye aliondolewa na chama cha Jubilee. Wengine wote akina Aisha Jumwa wameenda mahakamani wakarudi, NC walimpeleka Osotsi na ikashindikana. Itakuwa hata mtu wa kiasi chama na hamie chama kingine awe UDA, bado ni mtu wa Jubilee. Jubilee haina nguvu ya kumtimua. Ni vyama havina katiba nzuri ya kutoa mwelekezo, matatizo liko wapi?
Tatizo iko mara mbili.
Naam.
Sheria iko ambayo sheria ya vyama ya mwaka 2011 Ambayo inasema waziwazi vile yule ambaye anaasi chama anaweza kuadhibiwa na hata kufukuzwa chamani, lakini iko taratibu. Taratibu ya kwanza ni kuwa aelezwe makosa yake na apelekwe kikao fulani ambacho lazima kiwe katika katiba ya hiyo chama, na hiyo katiba, na hicho kikao kitumie fairness, administrative fairness ile ambayo iko kwa katiba na 87 kuwa ako entitled kuhukumiwa akishasikizwa na katika kikao ambacho hakina upendeleo. Lakini mara nyingi, na ndio sababu wakienda kotini hii mambo inakataliwa, wanachukua shortcut. Vyama inachukua shortcut, inaona huyu amekosa sana, vile wanaona ni makosa kubwa, wanafikiri hata ikifika koti, koti itaona namna hiyo, na mambo haiendi namna hiyo.
Naam.
Ndio sasa anaenda wanaruka steps za sheria yao wenyewe, hata katiba yao yenyewe wanaruka. Na koti kila wakati ikitoa uamuzi inatoa sababu, inasema nyinyi wenyewe mmeweka hii sheria, mmeweka hii taratibu, lakini mkavuka hii, mkatumia hii, au mkavuka hizi mbili au tatu au zaidi, mkaenda tu conclusion, kwa sababu nyinyi mnajua au mnaona kama huyu amekosea. So sheria iko na iko waziwazi. Nikuje upande ya kuhama chama, I mean kuhama chama au kufukuzwa kwa sababu ya kutaka kuhama chama kuelekea chama kingine. Pia hiyo iko. Hata kuelezea sera za chama kingine nasemekana katika sheria ya vyama natakiwa kufukuzwa. Kuanzisha chama kingine ukiwa chama fulani pia hiyo natakiwa kufukuzwa. Isipokuwa tena iko shida ya sheria yenyewe tena.
Naam.
Sheria ingine iko ni kuwa katiba imetupatia uhuru wa kushirikiana, wa kujumuika pamoja, wa kuhusiana. Sheria imetupa uhuru wa kubadilishana maoni, haijasema nisiongee na wewe. Siasa yenyewe by its very nature ni mazungumzo, na sio kuzungumza na wale tu mnaenda njia moja au mko chama moja.
Naam.
So sasa inakuwa ngumu kuamua ni lini huyu amevuka mpaka na ni lini hajavuka mpaka. Sasa hiyo ndio tena imekuwa tatizo au changamoto ambayo inatakiwa sheria itengeneze vizuri zaidi, iwe more specific. How do you espouse another party's ideology? Elezwe, mifano at least itolewe. Ndio sasa hata akisemekana amekosea inakuwa specific na inaonekana fair, lakini kwa sasa inaenda si rahisi kutofautisha siasa, sio rahisi kutofautisha competition ya mashindano yale yako ndani ya chama, kwa sababu kila wakati iko, na sio rahisi kujua ni wapi mpaka huku wa kufuata sera za chama kingine na ile tu kuelezea, kujielezea kama Mkenya, kwa sababu uko na uhuru wa kujieleza.
Naam. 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 Tukirejea baada ya mapumziko, Bwana Seka, nitazungumza nawe tuambie, je, wewe unaangalia chama ama unaangalia sera binafsi za mgombeaji wa kiti chochote cha siasa? Kwa sababu tulimuona kama Mheshimiwa Sossion aliteuliwa na ODM, lakini kwa sababu anataka kusimama kura anasema Bomet hawezi chaguliwa na ODM. Ni mambo ambayo tutaangazia baada ya mapumziko. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno, tukikupa taarifa kwa ufupi ambazo tunakuandalia zitakazokujia kwa ukamilifu mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo.